Majina yangu yote ya kitambulisho naitwa Isaac Ngugi Mburu. Tuko kaunti ya Kiambu, Gitaru Ward, iko huku Kikuyu. Wacha niseme kutoka nizaliwe, nilizaliwa wakati hata mama yangu na baba yangu hawajui nilizaliwa lini. Kwa hivyo kumaanisha hata wao ni kama walikuwa addicted na drugs. Na wakati nilizaliwa niliingia shule inaitwa Irigero Primary School. Hapo ndio nilianza masomo. Mwaka hata sijui ni mwaka gani. Nikaendelea na masomo. Ingawa nilikuwa na changamoto hapa na pale kulingana na vile nililelewa. Juu kulingana na wale tulikuwa na wao ni watu walikuwa wanatumia hizo drugs sana. Aina ya pombe, chang'aa, bangi, sigara. Na wacha niseme nimetoka mbali sana. Juu hata kama pombe niseme pombe nilijua kuitengeneza ile ilikuwa inaitwa karofo nikiwa wa miaka 12. Na hiyo kitu si ati nilifunzwa na mtu wana hapo nje. Nilifunzwa na baba yangu. Kwa hivyo nikisema nilizaliwa wakati siwezi elezea ilikuwa mwaka gani, na hata baba yangu hata saa hii hajui nilizaliwa siku gani, mwaka gani, eh? Ni kumaanisha hata yeye alikuwa addicted pia akaniambukisha. Wacha niseme nimetoka mbali juu sasa kama tuseme kama hiyo pombe ya karufu ni yeye alikuwa ananifunza kupika, na masomo yangu ndio nisisome sana, sijasoma sana mimi. Nilifika class 6. Na wacha niseme masomo iliniremea juu ya hizi vitu, bangi, pombe na sigara. Hizo vitu tatu sana sana ndio zilisababisha masomo yangu ifike mwisho nikiwa kwa class 6. Na nikisema hivyo, baba yangu alikuwa anafanya kazi hoteli kubwa hapa Hilton International Nairobi. Alikuwa anakuja every Saturday. Na mimi Thursday ilikuwa siku yangu jioni ya kuweka pombe, miratina pale, sukari na nini. Friday ilikuwa siku yangu ya kuenda kunini bile beehive ile asali, kutafuta asali na ile kitu inatengenezaga pombe Friday. Ndio Saturday ikue hiyo pombe iko sawa sawa. Na ndio ifike hiyo pombe iko sawa sawa, mzee akitoka kazi Hilton alikuwa anapitia kwa ile klabu iko pale karibu na nyumbani, mahali ilikuwa inaitwa Kamosie. Hiyo ndio ile ploti ilikuwa pale karibu na sisi. Sasa alikuwa anapendana na watu sana juu hata walikuwa wamempatiza jina, anaitagwa mtoto wa watu juu alikuwa mtu wa watu. Juu akiingia kwa club kila mtu kama ulikuwa na pesa ama hauna unapewa pombe. Kwa hivyo hiyo sasa ndio ilikuwa inasababisha hata yeye aitwe mtoto wa watu juu alikuwa mtu wa watu. Hakuwa anabagua ati huyu ako na pesa ama hana. Alikuwa ananunulia watu wote. Sasa masaa ya klabu kufungwa sasa ikifika, anachukua wazee kadhaa hapo wa rika yake, wanakuja mpaka nyumbani, kiwa mrefu sana ama amebeba kanyama pale. Hata kama ni saa ngapi lazima ningeamushwa. Ndio sasa niende nikatoe ile pombe. Kitu ya kwanza nioje, juu ni mimi nimepika. Nikioja sasa nakaa pale, kazi yangu ni kuwapakulia pale, wazee. Sasa mimi hii siku ingine ni usingizi ni mingi, ile hangover niko na kibao. Sasa mi maisha yangu ilianzia sasa hapo, maisha ya kukunywa pombe. Sasa ikafika wakati nikakuwa addicted ya kwamba hiyo pombe Kosa kuisha hiyo Saturday ikunywe tena Sunday aende kwa kilabu, alafu jioni tena akuje. Kwa hivyo kumaanisha Monday asubuhi nilikuwa naenda shule nikiwa mlevi. Nilikuwa naenda shule nikiwa mlevi. Sasa ubaya ni kuwa mi nimeenda shule nikiwa mlevi, yeye Monday morning amerudi kazini, ameniwachia mabrothers wangu wengine walikuwa wanavuta bagi, sigara na nini, kila kitu. Sasa ilifika wakati mzee ameenda, ameniwachia madhe. Madhe naye alikuwa na shughuli hapa na pale ya ndio sasa tupate chakula, eh? Sasa ikafika wakati mimi singeweza kukataa juu sasa tumewachiwa yule brother mkubwa, na huyo brother mkubwa alikuwa mkali sana. Na huyo brother yangu, wacha niseme, alikuwa anatumia kila kitu. Alikuwa anatumia bagi, sigara. Sasa alikuwa anatufunza kuvuta hiyo kitu, na ndio nikuwe addicted tena na bagi juu sasa bagi ndio ilikuwa sasa iko juu sana, hata sijui kama ningeweza, isipokuwa ni Mungu, sijui kama ningeweza kuwacha hiyo bagi. Nilikuwa addicted na bagi sana kuliko hata pombe. Ilifika wakati brother wangu na mabeste wengine hapo wa rika yao sasa ni wale wako wale sasa walikuwa wakubwa sasa, si, lazima nigeti tu, eh? Ilifika wakati wakanipatia sigara kwanza nifute, na kabla nifute sigara nilianzia na kuna hii kitu inakuwaga ya mahindi pale juu. Hii mahindi ikikua sawa sawa pale juu kuna ile kitu huwa inakaa kama uziuzi pale juu. Hiyo kitu ndio sasa tulikuwa tunasokota hivi na gazeti, eh? Tunafanya nini? Tunavuta juu. Sasa tulikuwa tunavuta kama vile tunaonaga sasa baba yetu akivuta, juu hata yeye alikuwa mvutaji wa sigara. Wakati huo kulikuwa na sigara aina ya Score, Rooster, ingine ilikuwa inaitwa Crown Bird, eh? Sigara aina hiyo, eh? Ilifika wakati kuvuta hiyo sigara, brother yangu alikuwa ananiambia nifanye. Unajua ukifanya hivyo ndio sasa unaigiza hiyo nini, moshi inaingia ndani, alafu unaanza kusikia sasa ile steam sasa ya hiyo sigara. Sasa nilifanya hivyo mara tatu kwa sigara, nikasikia hapa, nasikia uchungu hapa nikimeza hiyo moshi iingie ndani. Lakini wakati nilipatiwa bangi nikaambiwa nifanye, nikasikia bangi inaenda vizuri sana, ha? Inateremka bila kuninyonga hapa. Mi ikafika wakati nikaona afadhali bangi, najua hapa mpaka kiboko iko, ha? Nikaona afadhali nitumie bangi juu sasa ndio sisikii uchungu wapi, sisikii uchungu hapa. Sasa mi nikakuwa addicted wa bangi kutoka hiyo siku, ha? Nikikaa kaa kidogo nasikia hai, nikikunywa bangi ndio sasa nasikia kama nachangamka, eh? Ikafika wakati sasa nikakuja kufunzwa na watu tena wa rika yangu, ha? Wakakuja kunifunza ati sasa ukimalizana na bangi ndio sasa hiyo harufu itoke juu bangi ni baya kuliko sigara, eh? Uvute kasigara ndio ipoteze ile harufu ya bangi. Tena nikakuwa addicted wa sigara pia. Nikikunywa pombe bila sigara sisikii kama hiyo pombe inashika, eh? Nikikunywa pombe kama sijavuta bangi nasikia kama siko na ile urefu ya nilikuwa nahitaji. Sasa mi nilikuwa addicted hivyo na nikawa mbaya sana juu sasa kuna wakati ilifika mpaka nikakuwa muuzaji wa bangi. Ikafika wakati Ati hiyo bagi watu wa kijiji wakikosa wanajua mimi siwezi kosa. Juu yangu sasa nilikuwa naletewa bagi mingi. Nilikuwa na connection na maafisa wa polisi wako juu serikalini. Ndio walikuwa wananiletea bagi niuze, kuna ile commission nilikuwa napata. Nikawa mubaya sana sasa mpaka nikakuwa mwizi. So hizo vitu zilichangia nikuwe mtu mubaya kabisa, zikachangia nikuwe mtu hata hajielewi. Ikafika wakati hata nikakuwa addicted na pombe, sigara, bagi zote. Yani nikakuwa kama mtu amechanganyikiwa. Ukioja kidogo utaanza kusikia ai, kama hujatumia hakuna kitu inaenda. Hata kama ni kazi ukifanya unaona ai, hufanyi kazi vizuri. Lakini kuna kitu moja nilikuja kuona na hii bagi. Hii bagi ukivuta uionyeshe kukaa ukiwa mchafu, utachafuka mpaka watu wa kijiji wasagae. Bagi tena ukivuta uionyeshe kazi, utaenda utalima eka moja ya shamba. Juu umeionyesha hiyo kazi. Sasa ukionyesha kufanya inaingia mpaka kwa mishipa. Sasa we unakuaga kuna wakati ilifika mpaka nikaanza kutafutwa na watu wa kijiji. Niende nikalime. Juu ilifika wakati mpaka hiyo masomo nikashindwa na masomo, nikafukuzwa shule juu nilikuwa nafanya tabia baya sana nikiwa shule. Just imagine nikienda staff room nachukua chakula ya mwalimu, nakula chakula ya mwalimu, alafu nikimaliza hiyo chakula nachukua hiyo container ya chakula naenda naikunyia ndani, alafu nafunika, narudisha mahali pale niliitoa. Na saa hiyo nilikuwa nimetumwa staff room kuendea vitabu za mwalimu. Just imagine huyo mwalimu alikuwa anasikia namna gani akienda kufungua anapata ni mavi iko pale. Unaona hiyo ni tabia baya. Akikaa kidogo tena amenishika nikivuta sigara nikiwa ndani ya class. Hiyo umang'aa ilikuwa mingi sana. Na wacha niseme hiyo mambo yote nilifanya nilikuwa saa hii ndio narudishaga hiyo kamba na nyuma, naona ai, umang'aa haisaidiagi. Ujue sasa ukiwa mlevi, hata ukiambiwa fanya hivi, hiyo kitu hautaweza kuifanya ukiwa mlevi. Hata hiyo kutii huwezi tii. Sasa hiyo kitu ilikuwa inaleta umang'aa tu. Kwa hivyo hata watu wa kijiji walikuwa wanasema wakisikia ati sijui kwetu, sijui huyo ni yule Isaac, sijui wa mtoto wa watu, wanaona ai, huyo hakuna vile tunaweza saidiana juu kitu ya kwanza hawezi sikia, kitu ya pili hawezi fanya vile mnataka afanye. Mimi nilikuwa naenda opposite side, ukiniambia nifanye hivi nafanya opposite, kinyume. So kulikuwa na shida sana. Kuna wakati ilifika tukajulikana sana juu ya hiyo kukuvuta bangi sana, kukunywa pombe sana, mpaka ikafika hata au serikali wakitaka kupatiana kazi wanatupatia sisi, juu sisi ndio tunajulikana na walevi, wale wengine wanakuja kununua na wale wengine wanakuja kuvuta bangi, ndio wanajua sisi tunajua ile bangi mzuri, ile pombe imeiva kabisa. Kwanza nikifikiria maneno ya pombe imenifanya nirudi nyuma sana. Juu nilikunywa pombe ingine ilikuwa inaitwa Gasungwa, ingine inaitwa Kantata, Ingine ilikuwa inaitwa Nyati. Pombe zingine ulikuwa unakunywa kadogo tu, we unakaa kama mtu amekufa. Ati hata Mahali unalala juu. Sasa nilikuwa nimefuga mbwa mingi sana, unapata mbwa zimekaa hapa kama yani zimeniwekea security, eh? Yani zinakuja mpaka kuniraba huku kwa mdomo kama nimelala pale juu ya pombe tu. Yani tabia ingine baya na bovu imenirudisha nyuma sana. Kwa hivyo mi nilikuwa nakaa kama mtu hajielewi, eh? Mtu ambaye hana mbele wala nyuma, eh? Sasa mi nilikuwa mtu ambaye hana msimamo, eh? Sasa mi hata siwezi kuambia ati nilikuwa na tegemeo la maisha juu sikuwa nafikiria maneno ya kesho. Nilikuwa nafikiria maneno ya hiyo saa hiyo. Nikikunywa pombe maneno ya kesho mi sikuwa naye. Saizi ndio nakujaga kukumbuka. Ningefanya mambo makubwa sana kama ningekuwa na hiyo mafikira ya kesho. Nyumbani vile kulikuwa, wacha niseme tumezaliwa tukiwa vijana wanne na wavulana wawili. Na sisi kama vijana tulikuwa walevi wote. Hakuna mtu ati alikuwa ati hakunywi pombe ama havuti sigara ama sisi zote tulikuwa addicted. Sasa wenye walisikia vizuri hawakuwa na hizo maneno ni wale ni masisters. Hao hawakuwa na hizo maneno. Lakini sisi vijana juu sasa pale unajua tukiweka pombe pale inawekwa kwa nini jikoni pale, sisi zote lazima tutaenda pale juu ya chakula jioni, eh? Pale baadhi akienda kidogo ndio hiyo pombe sasa tumeanza mpaka kuiba ikiwa jikoni. Sasa tulikuwa walevi sisi wote, na ile kitu ilikuwa baya sana ni vita kwa hiyo nyumba. Juu ukikaa kidogo mmoja ameenda pale amechota pombe ya mzee, na mzee hajafika. Sasa hiyo ujue hiyo ni vita. Akiona na mwingine na yeye akuja ambie, hey, daddy, pombe yako ilikuwa inachotwa na kina fulani. Hiyo ni vita. Na mzee alikuwa mbaya hivi, akikushika kama uko na makosa, na ni yeye wa kwanza kukutuonyesha makosa. Akikushika alikuwa anakufunga, anamwaga bafu, inamwagwa maji, unalala huko. Ha? Yeye alikuwa anatupatia discipline, lakini ni yeye alikuwa anatuonyesha kufanya nini? Kunywa pombe. Alikuwa anasema, alikuwa anaona kama anatusaidia sana kutupatia discipline, lakini discipline yake kuna mahali pengine alikuwa anaenda kobo. Ikifika wakati wa kufanya kazi bila kukunywa pombe, hapa walikuwa wananitabua juu nilikuwa nalima eka mzima, nikivuta bagi eka mzima hakuna kwa siku. Ha? Lakini ikifika ni pombe ilikuwa baya kabisa juu sasa mimi wa kwanza kuonekana kwa mtaro, ni mimi wa kwanza kuonekana nikirabwa na mbwa huku, juu nilikuwa na mbwa kama 14 zilikuwa zinaniwekea ni ulinzi. Ungeniiba kitu yoyote mimi. Juu sasa mimi nilikuwa mpaka nikiwa kwa klabu mbwa zilikuwa zinakaa nje. Ha? Na nikitoka hivi zinapelekana na mimi. Na lazima hiyo pombe tulikuwa tunakunywa ilikuwa baya sana juu sasa haungefika nyumbani. Eh? Hapana. Ukikunywa glasi tatu haungefika nyumbani. Na hiyo glasi tatu haugepiga flash vile watu wanapigaga kuflash. Hapana, haungeweza. Kwa hivyo hiyo ni pombe ilikuwa inaua mtu slow motion, kidogo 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 kidogo. Yeah. Maisha ilikuwa gumu zaidi. Ilikuwa gumu. Na wacha hivyo ilikuja kukua gumu sasa kuna wakati ilifika sasa nikaanza kuona mabeste wangu sasa wale tulikuwa tunasoma na wao wanatoka Nairobi, wanakuja kama wamevaa vizuri sana, wako na mapesa mingi sana. Sasa mimi naona hii na hiyo Nairobi, hiyo Nairobi nitaenda hiyo. Eh? Eh?
Wakaanza kuniambia, "Mnafanyaga nini huku Gishagi? Sasa kazi yenu ni pombe huku na bangi ni sijui na nini." Hata mimi nikaona hiyo Nairobi lazima nitaenda. Mi nilitoka huko nikakuja huku Nairobi. Kitu ya kwanza nilikuwa nafikiria Nairobi ni kutu kuzuri sana, ni mahali mzuri sana, mtu anakaa kama vile eh? Eh? Hey. Nikakuja nikapata Nairobi si kama vile nilikuwa nafikiria, eh? Nikakuja kwanza nikalala nje siku ngapi? Ya nne nikaona afadhali nirudie pombe ndio niweze kulala, juu umbu zinanikula na niko chini ya karabat, eh? Tena nikarudi ile maisha sasa, nikabadilisha kukunywa ile ya Gishagi, nikakuja Nairobi kukunywa mung'ari. Nilikuwa naishi hapa Kiadururu, eh? Pale Kiadururu na Kiamutesi ya huko nilikuwa najulikana sana kukunywa pombe, bangi na ndio niweze kulala. Hiyo sasa nilikuwa nimeamua kuacha wakati nilitoka na ndio hata mimi nikienda huko wao wakiniona hata mimi nimevaa vizuri, nimetoka Nairobi, unaona kitu kama hiyo. Nikakuja kujua sasa Nairobi ndio kubaya kabisa, eh? Sasa nikawa tena niko addicted na pombe ya Nairobi mpaka ikafika wakati nikaanza kupiga watu geta hii Nairobi juu ya kitu inaitwa pombe. Niko addicted, nimekosa pesa ya kukunywa pombe, eh? Haya, kazi saa hiyo unatafuta kazi ya mjengo, hiyo kazi inalipwa 150 kwa wiki unapata kazi kama mara mbili, lakini wacha niseme ilikuwa sawa juu saa hiyo mambo haikuwa juu kama saa hii vile iko. Kulikuwa na githeri ya shilingi 5, ya shilingi 10, chang'aa glasi moja ulikuwa unakunywa ya shilingi 10, eh? Ikafika wakati nikawa addicted, nikaanza kupiga watu, napiga watu saa 11, alafu natoka huko napanda mpaka Marigiti Saba Muguda kukua beba beba. Nilikuwa na beba kutoka, yani nilikuwa saa 11 nilikuwa napiga watu, nikimaliza napenda Marigiti, napanda Marigiti pale Saba Muguda, naanzia kuwa beba beba huko. Hata ndio tulipatana na jamaa rafiki yangu sana mwingine anaitwa Jero Thiga, yule mwimbaji anaibaga Kahua Karosi. Tulipatana na yeye huko tukiwa kuwa tukiwa beba beba Marigiti hapa. Saa hiyo navuta bagi nikitoka sasa, nikitokea saa 6 juu kuna fugagwa saa 6, nikianzia Mwaliro nakula ugali huko Kariokor nakula ugali, nikiteremuka hapo ndio nifike Mlango Kubwa nimekula ugali kama 5. Nilikuwa nakula mpaka nikifika Mathare, hata ile pesa nimefanyia kazi huko nimebakisha pesa tu ya kukunywa chang'aa, hata kulipa nyumba, na nyumba tulikuwa tunalipa 300 huwezi pata, ha? Kwa hivyo nikaona hii pombe na bangi mimi haikunipeleka vizuri. Seriously niseme haikunipeleka vizuri hata kidogo. Ilifika wakati kabla nifike hapo nikapatana na mzee mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu na akaniambia atanipatie kazi, na hiyo kazi ilikuwa ya storekeeper. Huyo mzee akanipatia kazi, nikakuja sasa eneo hii hapa sasa tuko, mi sijawahi kaa mahali pengine hiyo miaka yote na hiyo historia yote nakuambia, hata sidhani, wacha niseme hapa sasa nimekaa karibu zaidi ya miaka 15, na wakati nilipatana na mzee mwenye hii boma akaniajiri kazi niwe storekeeper. Hapo ndio nilipata nafasi juu sasa nilikuwa na side hustle yangu ya kuendesha motorbike. Ikafika wakati nikawa na motorbike yangu. Sasa hiyo motorbike nilikuwa naitumia Kwenda kudance kwa vilabu juu sikuwa registered kuingia kwa shimo ya hapa Gitaru. Ilifika wakati nikawa naimba hizi nyimbo za secular, na hizo nyimbo, wacha niseme, nikaanza sasa kuonekana kama niko at least sasa, juu sasa nimeanza kukua mtu. Unajua ukienda kwa watu lazima uvae vizuri, ujipambe vizuri, ndio hata ukiimba pale unaimba unaonekana wewe ni mtu unajielewa. Sasa hapo ndio maisha yangu ilianza kubadilisha kidogo sana, lakini haikubadilika sana juu sasa nilikuwa addicted pia. Hata nikifanya kazi pesa mingi inaenda kwa pombe, inaenda kwa bangi, yeah? Ikafika wakati sasa nimeanza kuimba nyimbo za secular, tumeshikana na watu wengine marafiki wangu, Tunaenda kwa vilabu, tunaiba, tunapatiwa pesa, tunakunywa yote, tunaiwacha tu huko, Alafu tunakuja, yani unalala nje ukifanya kazi, alafu ukirudi hauna kitu. Hiyo wakati nilikuwa, acha niseme, sikuwa najielewa juu sikuwa naangalia maneno ya kesho, sikuangalia maneno ya kesho. Kwa hivyo nilikuwa nafanya ile kitu naweza sema ya yani kama ni hiyo pombe kukunywa na kunywa si, bila kufikiria maneno ya kesho. Kwa hivyo sikuwa na vision, mission or vision katika vile nakaa hapa duniani. Sikuwa na matarajio yeyote ati inaweza fanyika nikuwe tajiri ama nikuwe mtu ako na mali yake ama nikuwe mtu anaeleweka ama nikuwe mtu anaheshimika. Sikuwa nafikiria inaweza fika mahali kama hapo. Maono yangu ilikuwa tu kunywa pombe na bangi, bila kuangalia kesho.
Na why did you decide to change? Ulifikiriaje ndio ukaweze kubadilisha maisha yako ama ukaweze kubadilika kutoka kwa ile addiction ya mabangi na pombe na nini? Ulifikiriaje?
Niliangalia mahali nimetoka.
Uliamua kuchange aje?
Kitu ya kwanza ilikuwa kufikiria nimekaa namna gani kwa hiyo muda yote kutoka nizaliwe. Nikaona nimeishi kuwa na tabu, nimeishi kuwa na umaskini, nimeishi kuwa mpaka na vilema huku ya juu ya vita na nini. Nikaangalia vile nakaa na halafu nikajua, nikakuja kuona kuna Mungu huwa anabadilisha maisha ya watu. Nikaanza kufikiria maneno ya huyu Mungu. Nikaangalia nikaona kuna watu wenye najua waliwachana na mambo za hapa duniani wakamfuata Mungu na vile wamekaa. Ikafika wakati nikaona hata mimi navaa kuamini huyo Mungu wa hao watu wamebadilishia maisha. Nikakata kauli mpaka nikaiba wimbo mmoja inaitwa Nĩnduĩte Itua, nimekata kauli kumtumikia Mungu. Wakati nilikuwa naiba hiyo wimbo sikuwa nafikiria kama vile unaongea ulimi inakuwaga na nguvu. Nilikuja kujipata nimekata kauli na ni kweli, na nikakaa pande hiyo, na hata siku ya leo niliona kama ningeanzia wakati nilikuwa mchanga, Sasa ningekuwa mbali sana. Ilikuwa gumu sana. Ilikuwa gumu juu sasa wakati nilitoka kwa hospitali, nilikuja na nikaendelea na kazi yangu ya bodaboda, na ilikuwa inafika wakati nimebeba customer hivi, napitia mahali nasikia harufu ya bagi, nasikia ai. Eh? Ilikuwa kitu, yani ilikuwa gumu sana. Nilikuwa naomba Mungu sana. Kuomba ndio nilikuwa naomba sana mpaka Mungu aniwezeshe kuachana na hizo vitu zote za hapa duniani. Tena hii nyimbo nilikuwa naimba ati nimekata kauli kumtumikia Mungu. Nikienda kusikia ati niko na kiu ya kitu fulani, nakumbuka ile wimbo. Si niliibia watu nimekata kauli. Eh? Hapo hiyo wimbo kwanza inasababisha nifanye nini? Nikae kama vile Mungu anavyotaka watu wake wakae. Marafiki nilipoteza wengi sana, lakini kama saa hii wengi huwa wananitafuta juu sasa ile kiwango Mungu alinifikisha kiwango ya kwamba hata wenye tulikuwa tuna kunywa pombe na wao na hizo bagi na wao wanaona na ni kweli kuna Mungu kama amebadilisha huyu. Na Mungu alinibadilisha, nikawa mtu ambaye amebarikiwa. Mpaka ikafika wakati nikaiba wimbo mmoja inaitwa Nimebarikiwa. Wakati niliiba hiyo wimbo wakaisikia, ilikuwa ya reggae. Unajua warefi wanapenda reggae sana. Wakati niliiba hiyo wimbo ambaye inaitwa Nimebarikiwa, na kulingana na vile watu wanaona na ni kweli huyu mtu amebarikiwa, wakaanza kutamani huyu Mungu. Ha? Hata wengine wananiambiaga mimi nataka huyu Mungu wako. Juu huyu Mungu wako anatenda. Wewe tulikujua kama haukuwa na kitu. Saa hii mimi najibeba na gari yangu. Kama ni hizo motorbike niko kadhaa, niko na motorbike kadhaa zinatembea huku. Nimeajiri vijana, saa hii mimi nimeajiri watu. Na sikuwa nafikiria kama naweza fika pale. Saa hii mimi ni mchungaji. Ilifika wakati mpaka nikatiliwa mafuta, nikaanza kutembea na wachungaji, wakaona na ni kweli huyu mtu anavaa kuwa mchungaji. Nikatiliwa mafuta. Sasa saa hii tunaongea na nyinyi, mimi ni mchungaji. Ikafika wakati Mungu akanipatia kipawa za kutoa zile mambo mbaya zinaharibu watu, na nikaanzia na kwangu, juu hata kwangu nilikuwa nimefichiwa vitu zingine baya, nikaenda na nikazitoa. Kwa hivyo mimi niseme Mungu amenitoa mbali sana, na saa hii nasikia kumtumikia na sitaacha kumtumikia na nitaendelea mpaka wakati wangu wa mwisho. Wacha niseme hata nasikiaga vizuri sana. Kwanza wakati namsifu Mungu, juu sasa Mungu hata alinipatia kibali ingine ya kigosho. Huh? Huwa naitwa na matifi kadhaa hapa na pale kwenda kusifu Bwana Yesu, juu sasa Mungu alinipatia ile kibali ya kumsifu. Sasa kuna watu wanaonaga mimi kama nakuaga wazimu, juu ikifika wakati wa kusifu Mungu na huwa nasifu kama sitasifu kama Daudi vile alisifu mpaka maguo zikatoka. Eh? Huwa nasifu Mungu mpaka watu wanaanza kusema, unajua pafu moja ya bagi inakaaga miaka 7 na wewe ulikuwa umevuta bagi dramu mzima. Kwa hivyo hata wewe unaonekana utakufa ukiwa umelewa na bagi. Kama hiyo pafu moja inafika, mtu anakaaga miaka 7, eh? Inaonekana wewe hata kukufa kwako utakufa ukiwa tu mlevi wa bagi, lakini utakuwa umeokoka juu tunatambua Mungu wako. Kitu ya kwanza naweza advise hao vijana, naweza waambia waepukane. Kitu ya kwanza waepukane na wale marafiki wabaya. Tena kuna urafiki mwingine unaweza kuwa naye wa kukupeleka mahali ambao mahali haitakusaidia. Ni vizuri kuangalia munaenda na nani, munapelekana na nani, mwenye munapelekana na yeye anaenda kwa mienendo ya aina gani, mwenye munapelekana na yeye anafanya mambo ya kumfurahisha Mungu. Juu mimi vile najua kitu ya kwanza ni kumheshimu Mungu, kutafuta uso wa Mungu kwanza, hii ingine ikuje baadaye. Kama ni kuwa marafiki, unavaa kujua yule rafiki mnatembea na yeye anakaa namna gani. Ni mtu ananyenyekea mbele za Mungu, ni mtu anaenda na ile mienendo inavaa, ni mtu anapenda Mungu. Ni vizuri kuangalia ndio ujue mambo ya kesho. Juu sasa ukimtumainia Mungu hakuna kitu utakosa. Mungu, neno la Mungu linasema ako na vitu zote. Ile kitu anahitaji kwako kumpatia sifa na utukufu. Juu hawezi jisifu. Hiyo ndio naweza advise mtazamaji wowote anayenitazama. Kitu ya kwanza, Mungu mbele, hizi zingine zitafuata nyuma. Hiyo mimi ndio nilifanya, nikatangulia Mungu ndani yangu. Mahali nimefika, mi nasemaga ni Mungu. Mimi wacha niseme, sikuwa nafikiria naweza jibeba na gari yangu, lakini saa hii mimi huwa naenda mahali kama nimejibeba. Nikisikia nitatumia pikipiki, niko na kadhaa. Nikisikia nitaenda na kitu yeyote, hakuna kitu siendagi na hakuna kitu sijui kuendesha. Juu hata ilifika wakati mpaka watu wananiuliza kwani haswa unafanyaga kazi gani? Juu wakati tulijuana na Mungu, nilianza kuangalia Mungu huwa anabariki mikono yako ile unafanya kazi naye. Nikaanza kujua lazima nikuwe na saa hii mimi ni mechanic wa gari kubwa. Saa hii mimi ni muimbaji wa nyimbo za kusifu Mungu. Na wakati nilikuwa nafanya na Ministry of Agriculture. Kwa hivyo hata kama unapenda Mungu ufanye kazi. Si ati unaona mtu ako na gari kubwa unaanza kusema ati umepossess. Umepossess nini? Si ufanye kazi na mikono yako. Ukifanya kazi Mungu atabariki hiyo mikono yako. Utaanza na ukuwe mtu wa kuangalia kutoa fungu la kumi, offering, yani kukaa kama jinsi Mungu anavyopenda. Mema yatakufuata. Serikali inasaidia watu, lakini nikisema inasaidia watu, inasaidia watu na njia moja. Kama saa hii ukipatikana ukiuza bangi ama dawa za kulevya ama zile pombe unasikiaga kina chang'aa na nini zote, huwezi kuwa na maisha mzuri juu sasa ukishikwa pale utaenda ufungwe, ha? Na sasa ile kitu watu wanaogopa sana ni kushikwa na kufungwa. Lakini kuna wengine wako tu ndani ya serikali huwa wanasaidia watu tena kufanya hiyo kazi. Hatuwezi sema ati imesaidia sana, lakini kuna vile imesaidia juu kuna wale wako na hiyo roho ya kusaidia na wako ndani ya serikali, na kuna wengine wanafanyaga hiyo kazi na pande ingine wakitumia vijana. Kwa hivyo mi ile kitu ningeomba ni wewe kama kijana, wewe kama msichana unayenitazama, uchunge sana wenye wanakutumia kufanya mambo maovu. Juu mtu anaweza kutumia ufanye mambo maovu juu sasa ni mkubwa kwa serikali.
Anaweza kukutumia ufanye jambo yoyote baya, juu sasa kuna mkubwa wa serikali yako mahali pale anaweza kukusaidia. Na nikisema hivyo, nasema hivyo, nilikuwa nauza bagi mimi, na nilikuwa nafikiria juu sasa mimi familia yetu ni ya kina Uhuru Muigai huko, my auntie ameolewa huko. Nafikiria ati kuna vile naweza pata usaidizi sana ati nikishikwa pale nikiuza bagi. Nikapata hata huyo hawezi taka kuniona. Nilikuwa nafikiria hata anaweza nisaidia. Kwa hivyo nakuambia wewe mtazamaji unayenitazama, usifikirie kabla serikali iingilie kati, wewe kwanza jiulize, hizi vitu, kuvuta bangi, kukunywa pombe, zitanipeleka wapi? Juu kama ingekuwa mahali inapeleka mtu, mimi ningekuwa pale. Kwa hivyo mimi sikuwa na faida yeyote. Kwa hivyo bila hata kugoja serikali, we kwanza jichunguze, jiulize hiyo itakusaidia na nini, na utaishi maisha mazuri.
Sawa sawa. So serikali sasa kuna wale wanasaidia na wengine hawasaidii, that's good. Lakini ningekuuliza, kuna siku huwanga inafika na wewe unaanza kujiuliza kwa nini ulibadilika. Unafikiria kurudi pahali pale kwa bangi, kwa sigara, kwa pombe. Kuna wakati inafikanga mahali kama hapo.
Hapana, hata sijawahi fikiria. Juu huko kwa pombe na sigara na bagi, huko ni mateso ilikuwa huko. Vita, ukiniangalia huku nimekaa mpaka nimesha katakatwa na panga, nimesha mpaka mwili wangu umejaa vidoda. So, mi siwezi tamani kurudi pale. Hata naulizaga kama ningejua kitambo niokoke kitambo. Juu maisha yangu hata saa hii singekuwa hivi. Pengine ningekuwa na Prado kuliko ile kagari yangu naendaga naye, ningekuwa na gari kubwa kuliko hiyo. So siwezi tamani mahali nilitoka. Siwezi tamani hata kidogo.
So we don't have to, yani hunanga kurudi nyuma.
Hapana. Sinakwambia niliimba wimbo inaitwa Nimekata Kauli Kumtumikia Mungu. Naye Mungu akaweka nguvu hiyo ulimi. Yeah? Sasa mimi nikajipata niko pale pale. Mimi sasa ile kitu nimebakisha ni kuhubiria watu. Kama unaokoka uokoke. Eh? Kama unataka kwenda mienendo mzuri kama vile Mungu anavyotaka, eh? Ujue sasa wewe utapiga magoti ukiwa peke yako. Mimi sitakuwa pale. Mi kazi yangu ni kukupatia neno, hiyo neno ikutoe kwa zile matendo mabaya, ukae kama jinsi Mungu anavyotaka.
So you don't have any regrets.
Hapana, hata nasikiaga kama ile kuregret huwa na regret ni kama ningejua hii utamu ya Yesu kitambo. Sasa hiyo sasa ndio huwa naona kama ningejua kitambo, ningekuwa mbele sana. Singekuwa jinsi nilivyo kama sasa, ningekuwa mbele. Yeah. Hizo vitu ziliniharibu mpaka kwa shura, mpaka kwa mienendo zangu, mpaka shule ningesoma. Kwanza nasikiaga kulia nikifikiria sikusoma. Hata sasa ukisikia Kiswahili yangu inakaa ni ile tu ya hapa juu. Ha? Juu ya kitu inaitwa pombe na sigara. Huwa nasikia vibaya sana nikijua hizo ndio zilisababisha nikue jinsi nilivyo sasa. Kwa hivyo wewe unadhubutu kuanzia juu sasa hiyo kuanzia hiyo ni baya. Wacha hata kuoja, wachana naye. Na hiyo maneno ya kutembea na watu ambaye wako na hiyo mienendo. Naweza waambia pengine mtu waone ni kama mdomo ninakula, lakini naweza waambia wawache, wachane na mambo za hapa duniani. Nilikuja kujua ukunywaji wa pombe nini yote itaisha, lakini neno litasimama. Naweza waambia wakae kwa kama jinsi Mungu anavyotaka, na wakikosa kukaa hivyo, Mungu kuna jambo anafanyaga kisomething ikuje wewe useme ni shetani amekuja, lakini ni Mungu amepita njia ingine ndio akubadilishe na wewe ubadilishe wengine. Ujue mimi naweza kuku advise pale uachane na zile mambo unapitia ukatae, lakini naye Mungu apite njia ingine, wewe useme shetani alikuja na pande, na si shetani, pengine ni Mungu amepita njia ingine ndio akubadilishe, ndio na wewe ubadilishe wengi kama vile alipitia kwangu. Juu mimi nasemanga ndio nikuwe jinsi nilivyo, nimehubiriwa sana, sikuwa nasikia, lakini alipitia njia ingine, nikafikiria ni shetani ameingia, lakini ni Mungu alikuwa ananitafuta ndio niweze kuokoa wengine. Saa hii nikikwambia uachane na hizo vitu unatumia mbaya baya, ujue hivi unaweza kosa kusikia, lakini naye Mungu apitie njia ingine akubadilishe, ndio na wewe ubadilishe wengine. Nichukue kagari yangu niendee madisi na huku niuzie watu, nafanyaga hivyo. Nikisikia nichukue ka motorbike yangu hapa nibebe watu pale, nafanyaga hivyo. Kazi ikitokea kama ni lori imeharibika mahali, naenda natengeneza, napata pesa. Eh? Yaani nikienda, kuna wakati mwingine huwa mpaka natafutwa niende nikaperform mahali, pengine unaona umewekewa kabahasa, tena hiyo ni kazi tu. Eh? Na huwezi sema utachukua tu, utachukua ile kabahasa na itakuwa usaidizi kwako. Kwa hivyo mimi hakuna kazi sifanyangi. Na tena huwa nasubiri mwisho wa mwezi, huwa napata kakitu, hata kama ni kakitu kidogo tu, juu sasa nakuaga nimeajiriwa, hizo zote zinakuaga ni side hustle. Kwa hivyo Mungu akisema ni kukubariki, hakuna atakayezuia. Kwa hivyo ni vizuri hata kama ni kuhubiri, hata kama wewe ni mhubiri, unahubiri mahali popote, ujue lazima ufanye kazi na mikono yako, ndio Mungu abariki kazi ya mikono yako. Mimi saa hii nimebarikiwa. Nilikuwa nakunywa chai bila sukari pale kitambo, nilikuwa kanyama nilikuwa nakakula Disemba, saa hii nakulaga kila siku, nafanyaga yani zile vitu mzuri mzuri, kama vile Biblia inasemaga vitu mzuri mzuri ni za Mungu. Mimi nakaanga kama hivyo. Sasa Mungu alinibariki, hakuna kitu mimi sikuagi nacho. Sasa nilikuwa natamani gari nikiwa kijana, Mungu alinipatia gari. Hata saa hii nafikiria kubadilisha niende kwa hiyo ingine. Kwa Mungu kuna kila kitu, na ndio nasomaga maandiko. Kuna maandiko nasomaga inakuaga pale Wahibrania 10 hapo 31, ate ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu aliye hai. Hiyo neno Mungu ndio utumikie Mungu na umjue Mungu. Ukikosa kusikia hivi na kuambia, atapita njia ingine. Ako na njia nyingi sana ndio akufikie wewe, ndio na wewe uokoe wengine. Sasa naambia watu wawachane na hizo vitu za hapa duniani. Kuna uwezekano upatiwe vitu zako ukiwa hapa duniani, lakini juu utakuwa pande ya nyuma. Kwa hivyo ni vizuri utafakari haya.